Fungu mbili, Mwanzo 1 na Ezekieli 37. Roho wa Bwana akanileta pale nikiwa naomba asubuhi, na ili neno nataka tuliangalia kwa kina. Alichukua nabii wake, mtumishi wake Ezekieli, na akampeleka katika hali fulani. Haleluya! Kampeleka katika hali fulani, na hali ambayo ilikuwa ni juu ya nyumba ya Israeli wakati uliopita na wakati ambao utakuja. Na Bwana akampeleka katika bonde ambalo lilikuwa na mifupa. Na kuna kitu ambacho Ezekieli anasema, haleluya. Kuna kitu ambacho Ezekieli anasema. Anasema hii mifupa ilikuwa mikavu sana. Ilikuwa mikavu sana. Na kama vile tutaona katika Biblia, haikuwa ni skeleton. Unajua skeleton imeshikana njao. Skeleton imeshikana. That means hii mifupa, maana pale alipotabiri, tutasoma sasa hivi, Biblia inasema kila mfupa ulirudi mahali pake. Kwa hivyo kwa maneno mengine, hii mifupa ilikuwa sijui ni nini ilikuwa imevunja vunja kiasi hicho, hata skeleton hakuna, mfupa ulikuwa mbali na mwingine. Na jambo lingine, ilikuwa ni mikavu sana. Unajua afadhali angepelekwa mahali watu wamekufa njuzi, aulizwe, mwana wa mtu, unaona kama hawa watu wanaweza ishi tena? Unajua ni afadhali. Lakini hii ni mifupa na anasema ni mikavu sana. Na Mungu akamuuliza, je, ewe mwanadamu, unafikiria hii mifupa yaweza kuishi tena? Hata wewe unaona kama mifupa yaweza ishi tena? Unajua maiti tumesoma katika Biblia yalifufuliwa. Haleluya. Lakini mifupa hakuna mahali tulisoma ama tuliona imefufuliwa. Na Ezekieli akamwambia Mungu, wajua wewe, jibu nalo. Maana hata Ezekieli alishangaa, hata kama hii mimi sina jibu kama hii mifupa inaweza kuishi tena. Na Bwana akamwambia, haleluya, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Hapa tena ni nini? What is playing out? Ni neno la. Kwa hivyo na Mungu bado, Roho wa Mungu akawa ananihudumia kuhusu neno la Bwana la wakati, kuhusu neno la Bwana la majira. Haleluya. Nisikie. Biblia inaposema, nisikie katika jina la Yesu, ya kwamba neno la Bwana Mungu akiliachilia, Mungu akilituma, Biblia inasema alitarudi pasipo kutimiza kile ambacho limetumwa kutimiza. Nisikieni katika jina la Yesu. No task is too hard for the word of God. No task is too hard for the word of God. And two, no task is impossible for the word of God. Ama to the word of God. Hakuna kazi ambayo ni ngumu sana kwa neno la Bwana ishindwe kutekeleza, wala hakuna jambo lisilowezekana kwa neno la Bwana. Na kusi shika hili jioni ya leo. No task is too hard for the word of God. No task is impossible for the word of God. Hakuna kazi, hakuna jambo ambalo aliwezekana. Na ndio Mungu anasema neno langu nilitumapo alitanirudia pasipo kutenda kile ambacho nimelituma kutenda. Na Roho wa Bwana akawa ananihudumia kulitegemea na kulitumainia neno la Bwana 100% katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Narudia tena. Na Bwana Ezekieli alipoulizwa, je, hii mifupa yaweza kuishi? Akamwambia, ewe Bwana wajua kama yaweza kuishi. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Enyi mifupa mikavu, Lisikieni neno la Bwana. Haleluya. Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Hiyo hali iliyo kavu ya kwangu na kwako ilisikie neno la Bwana katika jina la Yesu. Na wacheni waambie, na mimi nawaambia ukweli, na hii kitu nawaambia tena nitawaambia, hakuna shetani, hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna mwenye nguvu, hakuna mwenye uwezo, hakuna mwenye mamlaka, hakuna mchawi, hata yule ajibadilishaye, hata yule harukao kama ndege, hakuna katika jina la Yesu anao uwezo wa kuzuia neno la Bwana lisitimie ambalo majira na wakati wake umefika. Hakuna, hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna mwanadamu, hakuna shetani, hakuna hali, hakuna chochote kilio na uwezo wa kupinga neno la Bwana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ni wewe peke yako kwa kuwa na kutokuwa na imani na kuwa na shaka. Kwa hivyo Mungu akamwambia Ezekieli, sasa nena neno la Bwana. Haleluya. Linenee hiyo mifupa, iambie, ewe mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Na usiku wa leo katika jina la Yesu tunaambia hizi hali. Hizi hali nilikuwa na tafakari kuhusiana na utuma, kuhusiana na watu, na siambia katika jina la Yesu silisikie neno la Bwana katika jina la Yesu. Kama ni magonjwa yasikie neno la Bwana. Kama ni ufukara usikie neno la Bwana. Kama ni mashetani yasikie neno la Bwana. Kama ni uchawi usikie neno la Bwana. Haleluya. Kama ni uganga usikie neno la Bwana. Kama ni ushetani usikie neno la Bwana katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimesimama usiku wa leo kisikie neno la Bwana. Anga hii isikie neno la Bwana. Haleluya. Area hii isikie neno la Bwana. Haleluya. Bwana akamwambia, tabiria, uiambie, ewe mifupa mikavu, sikia nini? Neno la Bwana katika jina la Yesu. Hivyo jioni ya leo kila hali isikie neno la Bwana. Hiyo imesimama mbele yetu isikie neno la Bwana. Pingamizi zote zisikie neno la Bwana. Nguvu za giza zisikie neno la Bwana. Haleluya. Inasema pale mwanzo giza lilipokuwa limetawala na neno la Bwana likasema kuwe na nuru. Nisikie hilo giza halikuzuia nuru hije katika jina la Yesu. Nisikieni, hakuna kitu katika jina la Yesu kitasimama na kuzuia kile ambacho Mungu anakiita. Hakuna kitu kitasimama na kuzuia kile ambacho neno la Bwana, kile ambacho Roho Mtakatifu anakiita. Haleluya. Maroho ya kwenu hayawezi, laana za kwenu hasiwezi, wachawi wa kwenu hawawezi, wachawi wa Kitengela hawawezi, hawawezi. Haleluya. Waabudu shetani hawawezi, miungu haiwezi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kile Mungu anataka na sisi neno lake litakiita, litakiita katika jina la Yesu. Kile Mungu anataka kwetu neno lake litakiondoa na kitaondoka. Hehehehe, kitaondoka, kitaondoka, kitaondoka. Sema amen. Kile anataka kitakuja, kitakuja. Kile anataka kiwe kitakuwa, kitakuwa, kitakuwa. Kwa hivyo Ezekieli akaambiwa katika jina la Yesu, ambia mifupa, ewe mfupa mikavu, sikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Ni neno gani hili ambalo halininena? Sikia mstari wa 6. Bwana Mungu haiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mutaishi. Haleluya. Bwana anasema nini? Anaambia sikia, enyi mifupa mikavu, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Hilo neno la Bwana, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi katika jina la Yesu. Ni wapi ambapo, haleluya, uhai umetolewa? Haleluya. Ni biashara yako uhai umetolewa, ni ndoa yako uhai umetolewa. Haleluya. Ni nini Ambapo pamekuwa na mauti katika biashara yako, ni ndoa yako, ni huduma yako, ni nini ambao mashetani, maroho machafu, uchawi na uganga umefanya mazingaumbwe, umezika katika jina la Yesu. Bwana anasema hatatia pumzi, hatatia pumzi chochote ambacho kiliondolewa pumzi katika jina la Yesu. Hayo maroho ya python huja kuondoa pumzi, lakini chochote hiyo roho ya python, hiyo roho ya python ilikuja kuondoa pumzi, roho ya utambuzi, maroho ya utambuzi, nisikieni, maroho ya utambuzi huondoa pumzi mahali, maroho ya utambuzi huleta kuua mahali. Lakini usiku wa leo katika jina la Yesu, mahali ambapo waombezi wa kishetani, manabii wa uongo, haleluya, waganga walitumia roho ya python wakaondoa pumzi, pumzi kwa ndoa yako, pumzi kwa biashara yako, pumzi kwa huduma, katika jina la Yesu, pumzi mahali hapa, kama vile Mungu aishivyo anasema nitatia pumzi tena. Haleluya. Hey, hallelujah. You shall thrive in the name of Jesus. We shall thrive in the name of Jesus. Our businesses shall thrive. Our marriages shall thrive. Hallelujah. Our families shall thrive in the name of Jesus. Our health shall thrive once again. Say amen. Hallelujah. Hata kama haijawahi thrive, it shall thrive in the name of Jesus. Hata kama ikuwepo, itakuwepo katika jina la Yesu. Chochote ambacho kilileta mauti, rababababa, katika jina la Yesu, Bwana analeta upumzi tena ya uzima. Bwana analeta pumzi ya uzima mahali hapa tena. Ishara na miujiza zinarudi tena. Ukombozi na uponyaji unarudi tena. Furaha ya wokovu inarudi tena. Sema haleluya. Shangwe na sifa za Bwana zinarudi tena katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Haleluya, haleluya. Oh, ni wapi hakuna matumaini? Ni wapi kuna mifupa mikavu katika maisha yetu? Ni wapi ambapo tumaini limepotea? Katika jina la Yesu kuna tumaini tena, kuna tumaini tena, kuna tumaini tena. Mimi nakwambia mahali neno la Bwana linafanya kazi, mahali neno la Bwana linatoka, haleluya, kuna tumaini tena, kuna tumaini tena. Yesu Kristo Bwana alikuja kuleta tumaini mahali hapana tumaini, na ndiposa akasema hata ile reed ambayo imevunjwa hata ikata, hata ile taa inatoa moshi iko karibu kuzimika, Yesu akasema sitaizima bali itawaka. Yesu mwana wa Mungu alikuja kuleta matumaini katika ndoa yako, kuleta matumaini katika biashara yako, kuleta matumaini katika afya yako. Mahali Yesu yumo kuna matumaini, kuna matumaini, kuna matumaini. Maisha yetu yana matumaini, biashara zetu zina matumaini. Usikate tamaa, bado tumaini limo, bado tumaini limo. Usikate tamaa, usijiue usiku wa leo katika jina la Yesu. Usiseme potelea mbali, usiseme nimeacha. Don't quit in the name of Jesus. Usiache maombi, usiache maombi, usiache maombi, usiache ibada, usiache kupambana katika jina la Yesu. Usifunge biashara, usifunge virago. There is still hope. Mahali Yesu yumo kunayo tumaini. Mahali Roho Mtakatifu wa Mungu kunayo tumaini. Mahali kusanyiko la Bwana limo kunayo tumaini. Kuna tumaini usiku wa leo, kuna tumaini katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Hakika tumaini limo, tumaini la kuolewa limo, tumaini la familia limo, tumaini la kuinuka tena limo, tumaini limo, tumaini limo. Nani alisema wewe ni bure? Nani alisema wewe uwezi? Nani alisema utapotea? Nani huyo? Nani huyo? Nisikieni, neno la Bwana lina uwezo na lina kanzu kila neno lingine katika jina la Yesu. Hakuna neno liwezalo kushindana neno la Bwana. Hakuna neno liwezalo kushindana na roho la Roho Mtakatifu. Nisikieni, hakuna neno la mchawi awaye yeyote yule, hakuna neno la muabudu shetani awaye yeyote yule. Walio hai hata waliokufa hawana uwezo wa kukanso neno la Bwana, ila neno la Bwana lina kanso kila kitu. Haleluya! Hii mifupa ilikuwa mikavu, ilikuwa wamekufa, Na wakaitwa wafu. Haleluya! Hata si wafu, iliitwa mifupa mikavu. Lakini neno la Bwana alipoambiwa, iambie hii mifupa, nitaita pumzi ndani mwenu tena, nitaishi tena katika jina la Yesu. Kile ambacho kilikuwa kimesababisha wauliwe kikawa kansu. Hivyo neno la Bwana lililonenwa kwa wakati lina kansu kila kitu katika maisha yako, kina kansu kila neno katika jina la Yesu. Chao Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaendelea. Haleluya. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Haleluya. Ilikuwa mifupa ndio ishi tena. Haleluya, ndio ishi tena. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika. Nisikie, wakati ambapo Ezekiel aliulizwa, je, mwana wa mtu, hii mifupa yaweza kuishi tena? Nina hakika Ezekiel aliangalia akaona hii ni mifupa, haina mishipa, haina nyama, haina ngozi, yawezaje kuishi? Akamwambia, ewe Bwana wajua. Lakini sikia, Ezekieli ananena kile aliambiwa na Bwana, kile ambacho kilikuwa kinahitajika kili hiyo mifupa ishi tena. Sikia vile Mungu anaambia Ezekiel, vile Mungu anaambia mifupa, na vile Mungu anakuambia, na vile Mungu ananiambia, na vile Mungu anaambia huduma hii, na vile Mungu anaambia hiyo hali yako, kile ambacho kilikuwa kinahitajika ili hiyo mifupa isiwe mifupa tena, iwe binadamu. Mungu anawaambia, sikia mstari wa 7, nami nitaita mishipa juu yenu. Kitu cha kwanza, mishipa ilihitajika ili damu iweze kutembea. Haleluya. Mishipa ilihitajika, damu, minerals ziweze kutembea. Na Mungu anawaambia, najua nyinyi ni mifupa, mwahitaji mishipa, na mimi Mungu nitaleta mishipa juu yenu katika jina la Yesu. Na Mungu anawaambia, na nyama pia nitaleta, maana pia nyama inahitajika ili huwe binadamu. Na kitu kingine, na ngozi pia ya kuwafunika inahitajika. Na Mungu anawaambia, na pumzi pia. Haleluya, na pumzi pia nitaleta. Kwa hivyo nisikieni katika jina la Yesu. Mungu ambaye aliyeita, haleluya, from the void, from the chaotic, haleluya, from the formless one, ikawa in order kama vile Mungu alivyotaka. Even your chaotic situation, haleluya, isiyo na chochote, hiyo hali iliyokauka, Mungu hana uwezo. Kile kinahitajika ili kuwe kile ambacho Mungu anataka. Neno la Bwana katika jina la Yesu lina uwezo wa kuita. Na ndiposa Biblia inasema Abraham alipoambiwa atakuwa baba wa mataifa, Biblia inasema alimhesabu Mungu kama yeye anayefufua wafu. Na kitu cha pili, Mungu haitaye vitu havimo kana kwamba vimo katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu wetu katika jina la Yesu, makusudio yake na sisi yatatimia katika jina la Yesu. Dada yangu, ndugu yangu, makusudio ya Mungu na wewe, jikabidhi kwa Bwana, kuwa na imani kwa Bwana. God can bring anything out of you in the name of Jesus. Mimi nakwambia katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu anawaambia, mishipa nitaleta, nyama nitaleta, na ngozi nitaleta. Haleluya. Na pumzi nitaleta katika jina la Yesu. Na Mungu anawaambia, nanyi mtaishi. Haleluya. Na nyinyi mtaishi. Na anaambia, henyi mifupa, nyinyi mtaishi na mtajua ya kwamba mimi ndimi Bwana katika jina la Yesu. Tuendelee na kusoma katika jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 7. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzio. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Ezekieli akatoa unabii kama hapa ilivyoandikwa, kama alivyoambiwa na Bwana, na anasema akasikia kishindo kikubwa, akashangaa ni kitu gani kinaendelea. Na anasema alipoangalia akaona mfupa unarudi mahali pake. Mfupa ulijua ulikuwa wa nani? Haleluya! Kama ulikuwa kwa Okelo, mfupa wa Okelo umechangamana na mfupa wa Karisa. Haleluya! Zimelaliana mahali pale. Ho, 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 ho. Haleluya! Mfupa wa Okelo ukarudi kwa Okelo, mfupa wa Karisa ukarudi kwa Karisa. Maana neno la Bwana liliambia mfupa, kila mfupa urudi mahali kake. The world was chaotic, lakini Bwana aliponena kila kitu kikarudi mahali pake. Mimi nakwambia katika jina la Yesu, nisikieni, chochote ambacho katika maisha yetu hakiko mahali pake, kwa neno la Bwana katika jina la Yesu kitarudi mahali pake, kitarudi mahali pake. Kilichotawanywa na wachawi na waganga, kilichotawanywa na mashetani, kilichotawanywa na miungu ya asili katika jina la Yesu, kilichotawanywa na lahana katika jina la Yesu maishani mwetu, chochote ambacho kilitawanywa, hata washirika waliotawanywa kwa neno hili, kwa neno la Bwana katika jina la Yesu, kila kitu kama vile Mungu aishivyo kitarudi mahali pake katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua kuna watu ambao wanatumiwa na shetani, wanafagia, wanasema hawa watu nimewafagia, hii biashara nimefagia, sijui nimetupa, sijui nimetupa. Haleluya, haleluya. Kwa neno la Bwana, chochote kilichotupwa kichawi, kiganga, katika jina la Yesu, cha maisha yako, kazi iliyotupwa, ndoa iliyotupwa, pesa iliyotupwa, huduma iliyotupwa, watoto waliotupwa, chochote ambacho ni cha kwetu kilitupwa, kwa neno la Bwana, kwa neno hili katika jina la Yesu ninatangaza kinarudi mahali pake, kinaturudia, kinaturudia. Biblia inasema Ezekieli alipotoa unabii, kila mfupa, kila mfupa ulijua mahali kwake, ulijua mahali unastahili kuwa. Wa mkono ukaenda kwa mkono, wa mguu ukaenda kwa mguu, wa kindole ukaenda kwa kindole, katika jina la Yesu. Biblia inasema hakuna kitu hakisikii neno la Bwana. Nisikie, hata kama kilitupwa baharini, hata kama walitupa baharini, hata kama walifunga baharini, walitupa kwa choo, walitupa kwa maji mengi, hata kama ni wapi walitupa, mimi nakwambia kwa neno la Bwana kitakuja, kitakuja. Ndoa yako itakuja, biashara yako itakuja, afya yako itakuja, maisha yako yatakuja. Mahali unastahili kuwa utakuwa, mahali huduma hii inastahili kuwa usiku wa leo itakuwa, mahali biashara yako inastahili kuwa itakuwa. Sema amen. Haleluya. Kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, katika jina la Yesu, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la kinabii linalotoka kwa Roho Mtakatifu, kila kitu itakuwa mahali pake, mahali pake, hata huduma hii mahali pake. Mimi nakuambia usiku wa leo utakuwa mahali pako, utakuwa kama vile Mungu alikuona kabla misingi ya ulimwengu yawekwa, katika jina la Yesu. Tutakuwa kama vile Mungu alivyotuona kabla misingi ya ulimwengu yawekwa. Huduma itakuwa kama vile Mungu alivyoiona kabla misingi ya ulimwengu yawekwa, katika jina la Yesu. Hayo ndiyo Bwana atenda, hayo ndiyo neno la Bwana litenda. Hakuna lolote lililo na uwezo wa kukiuka neno la Bwana. Napenda Biblia inasema, haleluya, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi ile, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzao, mfupa kwa mfupa mwenzake. Hata uliotupwa mbali sana, labda ulibebwa na fisi. Haleluya, labda ulibebwa na fisi walipokufa, fisi ikatupa mbali sana. Biblia inasema huko ilikotupwa na fisi, kama ilihitajika hapa ikakuja hapa, kama ilihitajika mahali pengine ikaenda mahali pengine. Mimi nakwambia kama vile Mungu aishivyo, kama vile Mungu aishivyo, kama vile Mungu aishivyo, sema amen. Kama vile Mungu aishivyo, katika jina la Yesu, mahali unastahili kuwa, mahali unastahili kuwa, utakuwa hapo, utakuwa hapo katika jina la Yesu. Mahali unastahili kuwa, utakuwa hapo katika jina la Yesu. Kama vile Mungu aishivyo, kama vile Mungu aishivyo. Ikiwa Roho wa Bwana ako pamoja nasi, hatundanganyi. Ikiwa Yesu Kristo ako pamoja nasi, Hatundanganyi ikiwa hakika Yesu mwana wa Mungu ametuita mahali hapa, ikiwa Roho wa Bwana aliyetamia ulimwengu ako pamoja nasi. Mimi nakwambia usiku wa leo, kama vile Mungu aishivyo, kama vile Mungu aishivyo, kwa mkono wake na kwa uwezo wake, mahali unastahili kuwa kuanzia dakika hii, huo mlango unasongoka, unasogea, unasogea, unasogea. Biblia inasema ya kwamba hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Kuanzia usiku wa leo, na Baba wa mbinguni aongoze hatua zetu, aongoze hatua zetu, aongoze hatua zetu, aongoze hatua zetu. Na Baba wa mbinguni aongoze hatua za huduma hii, aongoze hatua katika biashara yako, ili katika jina la Yesu mahali unastahili kuwa kama mtu binafsi, katika jina la Yesu uwe mahali hapo, uwe mahali hapo, uwe mahali hapo. Haleluya, katika jina la Yesu mahali huduma inastahili kuwa, ingie mahali hapo. Bwana atuongoze, Roho Mtakatifu atuongoze. Mahali biashara yako inastahili kuwa, iwe mahali hapo kwa mwongozo wa neno la Bwana, kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Mahali ndoa yako kama vile Mungu aishivyo, katika jina la Yesu, chochote cha kwetu kwa neno hili kikuje katika jina la Yesu. Haleluya. Maisha yako yakuje, hatima yako ikuje katika jina la Yesu. Kazi yako ije, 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 biashara yako ije, tunaita katika jina la Yesu. Sema nyuma yangu na biashara yangu, njoo, njoo, njoo katika jina la Yesu. Hata mnaweza kuchukua vipaza sauti, labda hizo biashara sisikii. Rabasindiri baba, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu. Haleluya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Linasema ya kwamba kila mfupa, kila mfupa ukarudi mahali kwake katika jina la Yesu. Kila mfupa ulijua ni wapi unastahili kuwa. Iliyokuwa imebebwa na fisi ikapelekwa mbali, ikajua, hey, mimi mfupa, mimi ni wa Ukelo, mimi mfupa, mimi ni wa John, mimi mfupa, mimi ni wa Karisa, mimi mfupa, mimi ni wa fulani. Biblia inasema kila mfupa ukarudi mahali pake. Si hivyo peke yake, kama ni wa mkono ukarudi kwa mkono, kama ni wa mguu ukarudi kwa mguu, katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kila mmoja wetu kama vile Mungu aishivyo, katika jina la Yesu tunarudi mahali petu. Sema amen. Tunarudi mahali petu. Hakika Flora, tunarudi mahali petu, tunarudi, tunarudi, tunarudi katika jina la Yesu, kwa mkono wa Bwana, kwa mwongozo wa Bwana, hiyo njia inafunguka, inafunguka. Hata huduma hii inarudi mahali pake, kama vile ambavyo Roho Mtakatifu alivyosema katika jina la Yesu, kwa Roho wa Bwana. Tunarudi kwa biashara zetu, zinakuwa vile Mungu alikusudia. Hata maisha yetu, hata ndoa zetu, hata watoto wetu wanakuwa kama vile Mungu alikusudia katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo sema nyuma yangu, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Biashara.
Biashara.
Njoo.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema na kazi.
Na kazi Yangu.
yangu. Njoo.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema maisha yangu.
Maisha yangu.
Yaliyokusudiwa.
Yaliyokusudiwa.
Na Mungu.
Na Mungu.
Njoo.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema na afya yangu.
Afya yangu.
Iliyokusudiwa.
Iliyokusudiwa.
Na Bwana.
Na Bwana.
Njoo.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema na huduma yangu.
Na huduma yangu.
Na huduma yangu.
Na huduma yangu.
Nilikokusudiwa.
Nilikokusudiwa.
Na Bwana.
Na Bwana.
Njoo.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Na hatima yangu.
Sema na hatima yangu. Sema na hatima yangu.
Na hatima yangu.
Ilivyokusudiwa.
Ilivyokusudiwa.
Na Bwana.
Na Bwana.
Njoo.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Yote.
Yote.
Yalivyokusudiwa.
Yalivyokusudiwa.
Na Bwana.
Na Bwana.
Njoo.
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 Katika Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sema kila hali, kila hali iliyouliwa, chochote kilichouliwa katika jina la Yesu kinaishi tena, kinaishi tena.
Kila hali. Kila hali. Iliyouliwa. Chochote. Kilichouliwa. Katika jina la Yesu. Kinaishi tena. Kinaishi tena.
Biashara yangu inaishi tena, kinaishi tena.
Biashara yangu. Inaishi tena. Inaishi tena.
Haleluya!
Amen.
Inasema mfupa kwa mfupa vikarudiana. Haleluya! Wakelo ukakuja, Wakariso ukakuja, Wajoni ukakuja, katika jina la Yesu, kwa neno la Bwana. Hivyo haijalishi, katika jina la Yesu. Unajua siku moja, haleluya, wapumbavu, sema wapumbavu, wasio na akili wakakusanyika pale chini, wakasema mahali tumetupa huyo mhubiri hawezi akarudi tena. Oh, wapi? Hakuna mahali shetani anaweza kukuweka, hakuna mahali mchawi anaweza kukuweka usirudi tena. Mahali unaweza weka usirudi ni pale Mungu peke yake amekuweka. Nisikie, mahali mkono wa Mungu umekuweka, hapo ndipo mkono wa shetani wala wa binadamu huwezi ukakutoa. Lakini nakwambia leo, mahali mkono wa shetani umekuweka, mahali mkono wa mwanadamu umekuweka, mkono wa Mungu unakutoa mahali hapo katika jina la Yesu. Na usiku wa leo, mahali popote shetani alituweka, mahali popote wachawi walituweka, waliweka vitu vyetu katika jina la Yesu, waliweka huduma yetu, waliweka biashara yetu katika jina la Yesu. Kwa neno hili, mahali waliweka maisha yako, mahali waliweka hatima yako, mahali waliweka, na kuambia, mahali wachawi wa kweli, mahali wenye wivu waliweka, kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana, sema amen, sema amen, katika jina la Yesu. Unarudi, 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 biashara yako inarudi, ndoa yako inarudi, hatima yako inarudi, afya yako inarudi. Tunarudi, sema tunarudi.
Tunarudi.
Sema kwa sauti, sema tunarudi.
Tunarudi.
Sema tunarudi.
Tunarudi.
Katika jina la Yesu. Ni mkono wa Mungu ukikuweka mahali hauwezi ukarudi. Lakini nisikieni, mahali popote shetani amekuweka, mahali popote wachawi amekuweka, lahana zimekuweka, nisikie, kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana, kwa Roho Mtakatifu, kwa neno la Bwana unarudi. Kwa hivyo wakakutana, wakasherekea, wakasema mahali tumekaweka akawezi rudi tena. Hawakujua kwa mkono wa Bwana nitarudi. Na wewe siku wa leo, kwa mkono wa Bwana utarudi, kwa mkono wa Bwana ndoa yako inarudi, kwa mkono wa Bwana maisha yako yanarudi, kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana, katika jina la Yesu, kwa mkono wa Bwana biashara yako inarudi katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Hawajui nilipokuwa mgonjwa, kuna watu walikutana hiyo Jumapili wakasherehekea kweli kweli, wakapigana high five, wakasema mahali tumetupa huyo mhubiri, wakaambia watu hapa hawatarudi tena. Si ni mimi huyu ninahubiri Injili, nitahubiri Injili, nitahubiri Injili katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Hata kama walikutupa ukawa mifupa mikavu, kwa neno la Bwana, kwa Roho Mtakatifu, kwa mkono wa Jehova utarudi katika jina la Yesu. Mahali walitupa biashara yako itarudi tena, mahali walitupa ndoa yako itarudi tena. Mimi nawaambia, mahali Yesu yumo kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini tena. Usikate tamaa katika jina la Yesu. Haleluya. Binasema na mfupa ukarudia mfupa. Haleluya. Uliobebwa na fisi ukajua mimi ni wa hapa. Kwa hivyo biashara yako itajua nyumbani kwao katika jina la Yesu. Ndoa yako itajua nyumbani kwao, afya yako itajua nyumbani kwako. Na kuambia usiku wa leo, chochote ambacho kilichukuliwa kwako kutumia nguvu za giza, iwe ni laana za kweli, iwe ni wachawi, iwe ni waganga, iwe ni chochote, kwa neno la Bwana kitajua kwao, kitajua kwao, kitajua kwao, kitarudi katika jina la Yesu. Hakika hata kama bwanako alichukuliwa katika jina la Yesu, kama si huyo, Mungu ataleta mwingine. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Mimi nawaambia katika jina la Yesu, hili neno la kinabii, mfupa ukajua mahali pake. Kwa hivyo katika jina la Yesu, usiku wa leo, kama vile Mungu aishivyo, kila kitu cha kwetu kitajua mahali pake na kitazuiliwa Katika jina la Yesu. Hakuna yeyote awezaye kuzuia mkono wa Bwana. Imeandikwa, Mungu akiweka mkono wake mahali kutenda mapenzi yake, hakuna mchawi, hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna chochote kilio na uwezo wa kupindua mkono wa Bwana katika jina la Yesu. Haya ni matendo ya neno la Bwana, haya ni matendo ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hakuna kachawi, hakuna kaganga, hakuna kabundu shetani, hakuna kenye wivu, hakuna kenye chuki, hakuna yeyote aliye na uwezo wa kuzuia Roho Mtakatifu. Hakuna yeyote aliye na uwezo wa kuzuia neno la Bwana, wa kuzuia mkono wa Bwana katika jina la Yesu. Hivyo afya zetu zitajua kwetu katika jina la Yesu. Sema amen. Biashara yako itajua kwako, wateja wako watajua kwako, familia yako itajua kwako. Biblia inasema alipotoa unabii, na mimi usiku wa leo natoa unabii kwako, kazi yako itarudi katika jina la Yesu. Haleluya. Biashara yako, afya yako, huduma yako, hata huduma hii, hata washirika wapa watarudi kwa neno la Bwana katika jina la Yesu, kwa mkono wa Bwana, kwa Roho Mtakatifu wa Bwana katika jina la Yesu. Tunaendelea kwa sababu ya wakati. Haleluya, haleluya. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzio. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani mwake. Biblia inasema haleluya, mifupa ikasogeana, kukawa na skeleton. Haleluya. Na alipokuwa anatazama, Biblia inasema mishipa kama Mungu alivyosema, nyama na ngozi ikawa watu, lakini wamekufa katika jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 9, ndipo akaniambia, tabiri, tabirie upepo mwanadamu, ukaambia upepo wa Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote nne, he pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi tena. Akaambiwa ita upepo, ita uhai katika jina la Yesu. Sema nyuma yangu, katika jina la Yesu.
Katika jina la
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
No uhai.
Uhai.
Sema uhai.
Uhai.
Ukuje.
Ukuje.
Kwa biashara yangu.
Kwa biashara Uhai njoo.
Sema uhai njoo. Uhai njoo.
Uhai njoo.
Kwa biashara yangu.
Kwa biashara Uhai njoo.
Sema uhai njoo. Uhai njoo.
Uhai njoo.
Kwa huduma yangu.
Kwa huduma yangu.
Sema uhai njoo.
Uhai njoo.
Kwa ndoa yangu.
Kwa ndoa yangu.
Sema uhai njoo.
Uhai njoo.
Kwa hatima yangu.
Kwa hatima yangu.
Kila mahali.
Kila mahali.
Pameuliwa kitu.
Pameuliwa Uhai njoo.
Uhai njoo. Uhai njoo.
Uhai njoo.
Uhai njoo.
Uhai njoo.
Kwa huduma hii.
Kwa huduma hii.
Uhai njoo.
Uhai njoo.
Uhai njoo.
Uhai njoo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tunaendelea kwa sababu ya muda ili tuombe. Haleluya. Basi nikatabiri kama alivyonaamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema alipotoa unabii, haleluya, mifupa iliyokuwa mikavu, iliyokuwa ina chochote, ikaishi, ikasimama, jeshi kubwa tena katika jina la Yesu. Kwa hivyo kwa neno la Bwana katika jina la Yesu utaishi tena. Kwa neno la Bwana utasimama tena katika jina la Yesu. Kwa neno la Bwana utanawiri tena katika jina la Yesu. Kwa neno la Bwana utakuwa na jamii. Kwa neno la Bwana, haleluya, utakuwa na afya kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Chochote kilichouliwa, chochote kilichotawanywa katika jina la Yesu kinarudi kwa neno la Bwana, tutanawiri katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa neno la Bwana, kwa mkono wa Bwana, kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Simama kwa dakika 5 katika jina la Yesu. Ita kwa upako huu. Mungu yu pamoja nasi, Roho wa Bwana yu pamoja nasi. Dakika hii uwepo wa Mungu uko pamoja nasi, uko pamoja nasi kwa upako huu, kwa neema hii katika jina la Yesu, Kwa sauti yako, si kwa microphone sasa, maana haya ni mambo yako ya kibinafsi. Hata ukitaka kwenda kule nyuma ambapo hakuna mtu mwingine anasikia, wewe enda kule, ita vitu ambavyo unaona ya kwamba vilitoweka, viite virudi na viambie vio na uhai. Simama kila pahali, haleluya, kwa dakika 5, ita kitu ambacho unaona kimo katika jina la Yesu. Kite, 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 kite katika jina la Yesu. Kile unaona kimetoweka katika maisha yako kinastahili kuwa na kimo kwa upako huu. Kite usiku wa leo na kitakuja, na kitakuja, na kitakuja. Kite katika jina la Yesu. Kite, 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 kite usiku wa leo. Kite maisha yako yaite, kazi yako ite, haleluya, biashara yako ite, ndoa yako ite. Ita kitu ambacho katika jina la Yesu unaona ya kwamba kiliibiwa, shaunduma tukiite, kite katika jina la Yesu. Kwa upako huu, kwa neno hili, hata wale online, kiiteni, kiiteni katika jina la Yesu. Viite, viite, vitajua kwao, hata kama vilitupwa baharini. Nimewaambia vilitupwa baharini, huko baharini vitatoka, vitakuja katika jina la Yesu. Hata kama vilitupwa chooni, vilitupwa na hewa, vitakuja, vitakuja. Hata kama vilitupwa makaburini, haijalishi wachawi wa shetani walitupa wapi, haijalishi kafara, ho, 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 vitakuja kwa neno hili. Hakuna kitu akisikii neno la Bwana. Hata shetani anaachilia, hata shetani mwenyewe usiku wa leo anaachilia, anaachilia. Ibilisi baba yao anaachilia, huyo Lusifari anaachilia, shetani mwenyewe anaachilia, hata yule mkuu wa wachawi, huyo ufalme wa gizani, huo utawala unaachilia. Hakika fedha yako inaachiliwa, ita, ita, ita fedha yako, ita kazi yako, ita huduma hii, ita jamii yako, ite, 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 ite. Haijalishi wamefunga wapi, waijalishi, ite, ite kwa imani, kwa neno hili, ita, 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 ita. Mungu ni mwaminifu katika jina la Yesu. Neno la Bwana ni kweli katika jina la Yesu. Washirika wa mahali hapa waliotawanywa na wachawi, uwache, uwache, uwache katika jina la Yesu. Tunawaita washirika wa hapa waliozuiliwa na tuchawi, waliozuiliwa na tuabudu shetani, rabababa rimamamama rabababa rimamama. Tunawaita, tunawaita waliofungiwa njia, tunawaita waliofukuzwa na maroho ya giza katika jina la Yesu. Hayo maroho ya umbwa ya giza katika jina la Yesu, yanayomboeka, yanayomboeka katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu tunayang'oa. Washirika tunawaita, tunawaita kutoka mashariki, kutoka magharibi, kusini, kaskazini, wote kila mahali waliofungwa sawa sawa na Isaia 52, Isaia 42:22, walio mapangoni tunawaita, walio makaburini tunawaita, mahali popote wamefungwa kwa sero za mabati, waliofungwa kwa mikoba meusi, waliofungwa kwa nyungu, kila mahali wamefungiwa katika jina la Yesu tunawaita. Kwa mashimo baharini tunawaita, mitini tunawaita, uwache, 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 uwache katika jina la Yesu. Wakuje, wakuje kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, njoo, njoo. Fedha zetu, fedha zetu mahali popote zilipelekwa, zilizuiliwa, zilifungiwa, tunasita, tunasita, nasikuje, nasikuje, nasikuje katika jina la Yesu. Oh, ribababa, afya zetu tunasita, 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 masomo yetu, amani zetu, ndoa zetu, tunasita, tunasita usiku wa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaita huduma yetu, huduma yetu, utukufu, huduma hii tunaita, tunaita ishara na miujiza, wokovu, furaha ya wokovu, shangwe, utele, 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 tunaita, tunaita rabababa, biashara, faida, maisha, hata afya, chochote kilichoibu kwa neno hili na kirudi, na kirudi, watoto wetu, masomo yao, ribababa, wake wetu, bwana zetu, chochote ambacho kilichoibiwa na kirudi katika jina la Yesu, kwa neno hili na kirudi, biashara yako na irudi, na irudi, maisha yako, hatima yako, mahali unastahili kuwa katika jina la Yesu, mahali hapo, mahali hapo, usiku wa leo, na uwe hapo, na uwe hapo katika jina la Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Oh, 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 oh. Panajua, wanajua mahali kwao, fedha zetu Zinajua mahali kwa afya zetu, zinajua mahali kwa ndoa zetu, zinajua mahali kwa amani yetu, inajua mahali kwa mwongozo wako. Sije Bwana, sije Bwana usiku wa leo, sije Bwana, sije Baba. Rakantari mama rabo rimasi rakantari mama rabo sitiri mama. Utukufu wa huduma hii na huche Bwana, utele wa huduma hii, ujazo wa huduma hii, uhai Bwana, uhai na uzima, uhai na uzima, furaha ya wokovu, furaha ya wokovu, ishara miujiza katika jina la Yesu, wokovu na ukombozi, utele Bwana, ujazo Bwana, hata biashara, hata fedha Bwana, sifa zako zitande, sifa zako zitande katika jina la Yesu, sifa zako Bwana na zitande Bwana, na zitande Bwana, sifa zako Bwana, amani kwa familia zetu, amani kwa familia zetu, na hiche Bwana, hiche Bwana, utele mahali hapa, kucha mahali hapa, utele Bwana, utele wa kila kitu, utele wa watu, utele wa sifa, utele wa utukufu, ishara miujiza, kufunguliwa Bwana, kukuimbia na kukurukia, uhai na uzima, maji ya uzima Bwana, mito ya uzima Bwana, katika jina la Yesu. Hije hije Bwana, kilichoibiwa na kirudi Bwana, na kirudi Bwana, katika jina la Yesu, na kirudi Bwana. Ribababa ramamama ribababa ramamama, na kirudi Bwana, toa kirudi Bwana, katika jina la Yesu. Angalia kilio cha yule mama Bwana, urejesho wako, urejesho wako, urejesho wako Baba wa mbinguni, urejesho Baba. Ni asante kwa kuwa Bwana, ewe Roho wa Bwana unatenda haya. Kuna urejesho, kuna urejesho Bwana, jioni ya leo kuna urejesho, kuna urejesho, urejesho wa biashara, urejesho wa kazi, urejesho wa huduma, urejesho wa ushirika, afya Bwana, chochote ambacho kiliibiwa Bwana, kilinyakuliwa, kilisuiliwa, kinarudi Bwana kwa neno hili, kinarudi Bwana kwa utukufu wako. Tunasimama kama jeshi kubwa, kama jeshi kubwa, kama jeshi kubwa kwa utukufu wako, kama watu binafsi, kama kanisa Bwana, kama jeshi kubwa, kama jeshi kubwa kwa utukufu wako, katika jina la Yesu na damu takatifu yake. Oh, Ramasidiri baba ribori makanta rabababa, watendee Bwana, watendee Yesu, watendee mwana wa Mungu. Haleluya! Ni asante Yesu, ni asante Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini na tuseme amen. Amen. Mungu awabariki. Unless kama kuna mtu alikuwa anahitaji maombi, kama unahitaji maombi unaweza kuja tukaomba katika jina la Yesu.